Anamkuta mke ya mtu anamwambia mke wangu, au mtoto mdogo ni mtu mzima anamwambia mtoto mdogo mke wangu bana wewe, mume wangu wewe. Hiyo ni mizaha mibaya, hatari. Mwishowe itakupelekea kwenye dhambi, ni hatari. Kwa ukiwa na mtu wa namna hii, kaa naye mbali, ni hatari. Ataweza kaharibu tabia njema iliyoko ndani yako ambayo Mungu ameiweka. Jambo la tatu, mafundisho ya kupotosha, hatari. Leo hii imani ziko nyingi sana, mafundisho ya imani yako mengi sana. Ni hatari unapokaa na mtu ambaye anayepotosha ukweli wa Mungu, mtu anayedanganya, anayefundisha tofauti na kweli ya Mungu. Ni hatari. Kaa mbali na mtu wa namna hii, kukugeuza moyo wako, kugeukia imani aliyonayo. Biblia inasema hivi, shika sana ulicho nacho. Kwa hiyo ni hatari, kaa naye mbali. Na ndio maana hasa na binti wa kike au vijana wa kiume, ni hatari. Mtu akiwa na tabia fulani, ni hatari kuvurugwa, akaamua kuachana na Ukristo, akaamua kuachana na imani kabisa, akawa mpagani kabisa, au akahamishwa akapeleka katika imani inayopotosha, imani ambayo sio ya kweli. Kwa nini? Ni hatari mtu anayefundisha uongo, anaweza akaharibu tabia njema ya Mungu iliyoko ndani mwako. Kwa hiyo mtu namna hii kaa naye mbali. Mwingine atasema, kwa hiyo kwani kuna imani zingine zinafundisha uongo? Fuatilia lile somo ambalo nimekuambia linalosema kanisa la Biblia. Anza sehemu ya kwanza mpaka pale sehemu ya 10 ambapo tumefikia, na bado somo hili linaendelea. Utajifunza vitu vingi sana na utaelewa. Sasa jambo lingine la nne, mazungumzo ya kukatisha tamaa. Kuna mtu mwingine ukikaa naye, yani yeye kazi yake siku zote yani ni kukatishaga watu wengine tamaa. Unamwambia bwana, sasa nataka nifanye biashara mwaka huu. Anakuambia biashara? Unaweza kufanya biashara wewe? Huwezi kufanya biashara wewe. Kuna fulani amewahi kufanya biashara, mbona alifeli? Kuna fulani amewahi kufanya biashara, mbona alifeli? Nataka kufanya jambo fulani, hamna kitu, hamna hiyo pesa, huo mtaji ni mdogo sana. Hiyo pesa ni ndogo sana. Nataka ninunue gari, hiyo pesa ni ndogo sana. Nataka ninunue pikipiki, hiyo pesa ni ndogo sana. Nataka nijenge, hiyo pesa ni ndogo sana. Nataka ninunue kiwanja, hiyo pesa ni ndogo sana. Nataka kufanya kitu fulani, hiyo pesa ni ndogo sana. Hatari ya mtu anayekatisha tamaa, kaa naye mbali, hautasogea kimaisha, hautasonga mbele. Mtu anayekatisha tamaa hatari, kaa naye mbali. Angalia mtu anayekutia moyo. Mtu anayekutia moyo ni mzuri sana. Kwa hata kama unacho kidogo, anaweza kukutia moyo, hicho kidogo ukakikusanya, ukakiweka mpaka ikafikia wakati ukafanya jambo linaloleta manufaa na faida kwenye familia yako au faida katika maisha yako. Jambo lingine, kuangalia picha za uchi ni hatari, ni hatari.